Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutazungumzia mada nzito sana, mada ambayo tunaongelea kuhusiana na mambo ambayo yanaweza kumuingiza mtu motoni siku ya Kiyama. Haya siyo maneno ya kubuni, ndugu zangu Waislamu, bali ni onyo kutoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kabla tujaendelea mbele, ndugu yangu Muislamu, kama huja subscribe channel hii na kuwa pamoja na sisi, basi ni kuombe muda huu utumie kusubscribe kwa kugusa alama ya subscribe hapo chini ili kupata mawaidha kama haya na kupata faida hii, ndugu yangu Muislamu. Tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu, jambo la kwanza ambalo litamuingiza mtu motoni, ndugu zangu Waislamu, ni shiriki, yani kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika dhambi kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisisitiza kuwa itamuingiza mtu motoni, basi ni shiriki. Allah anasema katika Qur'ani 4:48, Allah anasema hakika Allah asamei kushirikishwa na Allah usamehe yaliyo chini ya hayo kwa amtakaye. Aya hii inamaanisha nini ndugu zangu Waislamu? Inamaanisha shiriki ni dhambi kubwa sana ambayo Allah mwenyewe anasema hawezi kumsamehe mtu, ila usamehe chini ya hayo. Tunaposema Allah hawezi kumsamehe mtu, haimaanishi ukitubia na kurudi kwake usamehewi katika Qur'ani ilivyomaanishwa hapo. Ndugu zangu Waislamu, nifafanue kidogo. Tunapokuwa tunafanya mambo mengi, tunafanya mambo mabaya bila hata sisi wenyewe kujua. Tunakuta tunafanya dhambi bila hata sisi wenyewe kujua. Allah huweza kutusamehe dhambi zetu ndogo ndogo tunapokuwa tunafanya mambo mema. Kwa mfano, kuheshimu wazazi, Allah anatusamehe mwenyewe dhambi zetu ndogo ndogo, lakini Allah asamehe dhambi ya kushirikishwa na chochote kile bila ya huyo mja kumuomba msamaha na kutubia yeye mwenyewe. Allah anamaanisha hivyo katika Qur'an. Au labda inawezekana mtu haelewi maana ya shirki ni nini. Shirki, tunapoongelea shirki ni kumfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala awe na mshirika. Kwa mfano, unapoabudu sanamu, unapoabudu watu, au hata kuamini nguvu nyingine zinaweza kufanya kama mambo anayoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huko ni kumshirikisha Allah katika mambo hayo. Na ndugu zangu, labda niseme kitu, hii ndiyo dhambi kubwa kubwa kabisa ambayo hatutakiwi kuifanya ndugu zangu, na atakayefanya ataingia motoni moja kwa moja. Jambo la pili ni kuacha swala. Swala, swala, swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tofauti ya mtu na ukafiri ni kuacha swala. Imepokelewa na Muslim hadithi hiyo. Kwa maana hiyo inamaanisha nini? Mtu anapokuwa ameacha swala moja kwa moja ni kafiri. Na tofauti kati ya mtu na ukafiri ni kuacha swala. Kati ya mja na ukafiri ni kuacha swala, ndugu zangu Waislamu. Pia Allah anasema katika Qur'an 74 42 hadi 43, ni nini kilichokuingiza motoni? Allah anauliza. Watasema hatukuwa miongoni mwa wanaoswali.
Allah anasema ni nini kilichokuingiza motoni? Watasema hatukuwa miongoni mwa wanaosali. Hii aya ya Qur'ani inaonyesha moja kwa moja, Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaonyesha moja kwa moja kuna watu wataingia motoni kwa sababu ya swala peke yake, hawakuswali hawa watu. Mungu wetu tusaidie tuwe miongoni mwa wanaoswali. Sema amin. Ndugu zangu, labda nikumbushe jambo. Swala sio hiari ndugu zangu. Swala ni wajibu wa Muislamu. Swala ni wajibu wa kila mtu. Swala ni wa kila mtu, lazima aswali. Jambo namba 3 ni unafiki na uongo. Twende moja kwa moja kwenye hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema nini kuhusiana na jambo hili? Dalili za mnafiki ni tatu. Akisema usema uongo, akiahidi atimizi, na akiaminiwa hufanya khiana. Hizo ni dalili za unafiki. Na mnafiki ni miongoni mwa watu watakaochomwa na moto mkali siku ya Kiyama. Na Allah anasema hakika wanafiki watakuwa katika daraja la chini kabisa motoni. Maana yake wanafiki watachomwa na moto mkali siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tujiandae, tuepuke na dhambi hizi ndugu zangu Waislamu. Dhambi hatari, dhambi za kuunguzwa na moto, dhambi ambazo tukizifanya tunaingia motoni. Tuachane na mambo machafu ndugu zangu Waislamu, tufanye mambo ambayo yatatuingiza katika janna tukufu. Unafiki ni hatari kuliko hata baadhi ya dhambi za wazi. Unafiki ni hatari sana ndugu zangu. Dhambi ya nne ni dhuluma. Dhuluma ndugu zangu Waislamu, kudhulumu watu. Unamdhulumu mtu unachukua kawaida ndugu zangu Waislamu, hiyo ni dhambi ya kukuingiza motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jihadharini na dhuluma, kwani dhuluma ni giza siku ya Kiyama. Anamaanisha nini? Dhambi itakayokuingiza motoni na kuchomwa moto na kuwekwa katika giza la moto siku ya Kiyama ni dhuluma. Tujiepushe sana na dhuluma. Haki za watu hazisamehewi kirahisi ndugu yangu Waislamu, lazima zirudishwe. Ndugu zangu Waislamu, tutubu kama tushawahi kufanya dhambi hizi, na tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na dhuluma kila siku, atulinde na atuepushe na dhuluma ndugu zangu Waislamu. Jambo la tano ni zinaa, uzinzi. Ndugu zangu Waislamu, katika dunia ya sasa uzinzi imekuwa kama fashion. Watu wanazini hadharani, na sisi tunasifia Waislamu, tunasema hawa wameamua wapendeze. Ndugu zangu, uzinifu ni dhambi kubwa sana. Allah katika Qur'ani tukufu anasema wala msikaribie zinaa, hakika hiyo ni uchafu na njia mbaya. Allah anasema kukaribia. Vipi tunaofanya? Tunakuwa miongoni mwa watu wabaya na tunakuwa miongoni mwa watu watakaochomwa moto ya yaumul qiyama. Sio tu kufanya zinaa, Allah anasema tusikaribie zinaa. Ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na dhambi hii. Dhambi nyingine ni kula riba. Kula riba, ndugu zangu Waislamu, Allah anasema katika Qur'ani 2:275, wanaokula riba wasimami isipokuwa kama aliyepagawa na shetani. Pia anasema katika Qur'ani 2:279, basi pokeeni vita kutoka kwa Allah na mtume wake. Hili ni jambo la dhambi kali sana ndugu zangu Waislamu. Tuepukane na riba ndugu zangu Waislamu, kwa maana riba itatuingiza katika moto mchungu na kutuepusha na janna tukufu aliyotuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kama tukifanya mema. Jambo la saba ni kutotii wazazi ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mengine mambo ni makubwa ndugu zangu. Kutotii wazazi wako, baba na mama yako, kuna uweza kukafanya moja kwa moja wewe kuingia katika moto wa Allah. Allah anasema, na Mola wako ameamrisha msimwabudu yoyote ila yeye na muwafanyie wema wazazi. Allah kaamrisha, na ukienda kinyume cha amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umefanya dhambi ndugu yangu. Pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, radhi ya Allah ni katika radhi ya wazazi. Akimaanisha nini? Anamaanisha kuwakasirisha wazazi ni hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Haipaswi kuwakasirisha wazazi ndugu zangu Waislamu. Na tunapowafanyia mabaya wazazi wetu, tunajitengenezea wenyewe njia ya kuingia motoni, na moto wa Allah ni mbaya sana. Na wala anajisifia mwenyewe kwamba yeye ni mkali wa kuadhibu. Jambo la nane ambalo watu wengi hulifanya ni kusengenya na kufanya fitna. Hii ni dhambi ambayo watu huifanya bila kujua, na wengine wanafanya kwa kujua na wanafanya makusudi, wanafanya kusengenya. Qur'ani 49:12 inasema, wala msisengenyane. Je, mmoja wenu angependa kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Allah anasisitiza kwamba tusisengenyane. Ni dhambi inayofanywa kirahisi, lakini na adhabu nzito kweli kweli. Unamsengenya mtu, unamsema mtu kwa maneno mabaya, kisa yupo. Ndugu zangu, hii ni dhambi mbaya ambayo katika dunia sasa hivi ipo. Kila mtu anafanya usengenyaji isipokuwa wachache wanaoamini. Ndugu zangu Waislamu, tuepukane na dhambi hii. Dhambi ya tisa ni kiburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataingia peponi mwenye chembe ya kiburi moyoni. Achana na kuwa na kiburi, ana chembe. Chembe ni kitu kidogo. Mtume sallallahu anasema mtu huyu mwenye chembe ya kiburi hatoingia peponi. Kiburi ni kujiona bora kuliko wengine, ni sifa ya Iblisi. Iblisi alijiona bora kuliko wengine. Unapojiona bora kuliko wengine, wewe moja kwa moja unakuwa na chembe ya kiburi, au hatakuwa na kiburi chenyewe kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na dhambi hii. Namba 10 ni kutojali toba. Kuna watu leo hii wanaomba msamaha, lakini kuna watu wengine hawaombi msamaha. Ndugu zangu Waislamu, wanafanya maovu na kusema nitaomba kesho msamaha, nitatubia kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachelewesha toba. Ndugu zangu, hatujui sisi, hujui wewe utakufa lini. Unapokosea na kugundua nimefanya kosa, jutia kosa na uombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana unapochelewesha toba ni hatari sana, ndugu zangu Waislamu. Na Allah anasema katika Qur'ani 24:31, na tubuni kwa Allah nyote enyi waumini ili mpate kufanikiwa. Allah anasisitiza kwamba toba, ndugu zangu Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, hayo yote ni maonyo ndugu zangu. Hizo dalili, hizo alama 10 ni maonyo ndugu zangu Waislamu, lakini pia ni elimu ya nafsi ijirekebishe, kwa maana Allah ni mwingi wa rehema, mwingi wa kusamehe. Usisubiri kesho ndugu yangu Muislamu, anza leo hii kuomba msamaha, anza leo hii kufanya mambo mema na kuacha mabaya, ili uingie katika janna ambayo Allah ametuaminisha ipo, na Allah ameshaisifia jana yake. Ndugu zangu Waislamu, tutubu leo, Turekebishe swala zetu leo na tumuombe Allah tulinde na tuepushe na moto wake. Ndugu zangu Waislamu, usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili watu wengi wapate kujua elimu ya dini ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.